Nafahamu kwamba ni wajibu wa TRA kufanya ukaguzi popote pale nchini, kufanya kodi. Na mimi kwa biashara zangu sioni ajabu wala sioni aibu pale ambapo idara ya mapato itakapohitaji kunikagua. Lakini rai yangu ni kwa viongozi au wanachama wa chama chetu cha CCM wanapotumia nafasi pale ambapo unapokuwa umepata tatizo la kukaguliwa na idara ya mapato, wanatengeneza rumors ambazo hawana uhakika nazo. Kwa mfano, kuna mwanachama mmoja anaingia kwenye mitandao ananichafua akisema kwamba gari ilikuwa imepakia magendo. Hii gari haikuwa na magendo. Hii gari ilikuwa na sukari za Tanzania, ilikuwa na sukari za India. Na TRA wamejiridhisha bila mashaka kwamba mzigo ulikuwa umelipiwa kodi na wameiachia gari yetu. Sisi ni wafanyabiashara na lazima tufanye biashara ili kusudi tuweze kusaidia kuchangia kodi ili kusudi maendeleo yaweze kupatikana katika nchi yetu. Lakini pia unapomchafua mtu haikusaidii kusafisha wewe, wala haikupi nafasi yoyote katika ulimwengu wa biashara wewe kufaidika na uchafuzi utakaokuwa umeufanya. Mimi naomba tu viongozi kwamba tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane, tulipe kodi. Na kila mwenzako anapokuwa amepata tatizo la kikodi, ni swala la kusaidiana, lakini sio swala la kukaa kwenye mitandao na kumchafua, hasa kutumia image ya chama. Sikufurahishwa na hicho kitendo. Kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake za kuboresha mazingira ya ulipaji kodi ambao ni kusikilizana, sio zile kodi za kubanana. Sisi hapa Sirari sasa hivi kwa kweli huduma zimekuwa ni nzuri. Hata sementi ambayo ilikuwa imezuiliwa kipindi cha nyuma, sasa hivi tunalipia kodi ya VAT. Kwa hivyo magendo yamepungua, na nipende kuhakikishia Watanzania kwamba magendo hayapo. Anayefikiri kwamba kuna magendo, tumetengenezewa mazingira ambayo ni rafiki, ambazo kodi zinalipika, wala hatuna haja ya kukwepa.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.